Tumefurahi sana kumpokea balozi Mheshimiwa Wright, balozi wa Marekani hapa Tanzania. Tumekutana naye sio mara ya kwanza, nilikutana naye nikiwa waziri wa kilimo, na kwa kweli tumejenga aina fulani ya mahusiano mazuri. Kwa hiyo nimefurahi sana leo amekuja. Leo kuna shughuli za kuadhimisha mahusiano ya Marekani na Tanzania. Nilikuwa niende kule kama mgeni, lakini naibu wangu atakwenda kwa sababu tunaenda kwenye mkutano wa rais. Lakini kwa vyote vile tumefurahi sana mazungumzo yetu katika nyanja ya elimu. Tumezungumza umuhimu wa sisi kujadili namna kutangaza fursa za kwenda kusoma Marekani ambazo zipo. Wana fursa nyingi, tunahitaji tushirikiane kuzitangaza zaidi. Tunahitaji kufungua fursa nyingi zaidi kwa ajili ya Watanzania kwenda kusoma kwenye vyuo vikuu vya Marekani katika maeneo ya sayansi, teknolojia na elimu tiba kama ambavyo ilani ya chama chetu cha Mapinduzi inavyosema. Nimemweleza balozi maelekezo ya rais wetu ya kufanya mageuzi makubwa ya elimu na yale ambayo tunayafanya na tunayatarajia, hasa katika elimu ya ufundi na kutoa elimu ujuzi. Naye mwenyewe ameeleza kwa umuhimu na anatambua umuhimu wa elimu ujuzi. Ametoa mfano tu wa Zanzibar alivyoenda kule kwamba vijana kuna fursa kubwa katika utalii, lakini bila kuwaelimisha vijana wetu vizuri, hiyo fursa hawezi wakaipata. Kwa hiyo hayo mazungumzo yote pamoja na mahusiano tulionayo pamoja tutaendeleza, na kwa kweli nimefurahi sana. Balozi huwa namuona kwenye picha, nilimuona kwa Mrombo anakula nyama choma. Alafu juzi nimemuona anakula chapati. Tutaenda kuangalia hiyo chapati ulikuwa unakula ulivyoisifu. Lakini Balozi Wright, kwa kweli we are happy to have come again to see us, and I wish you very good event later today. My deputy is going to be there. Maybe later in the evening I'll check out on you. We can sit down and talk together. Kwa hiyo ilikuwa siku nzuri sana kukutana tena na Balozi Wright na timu yake. Asante sana.
Mr. Mkenda, for meeting with me today. For the past 60 years, the United States and Tanzania have worked arm in arm. And the U.S. considers Tanzania to be a strong partner, a strong friend, and certainly the area of education is an area that we have focused on over the past 60 years, and will continue to focus on that moving forward. I was very pleased to hear what your priorities are for education within this country, and certainly we stand ready to align our efforts with what you're trying to accomplish as it relates to foreign exchange programs, as it relates to improving the quality of education in this country. The U.S. will be strong contributors in those areas. So I look forward to ongoing engagement. I hope this was just an initial dialogue in what will be ongoing engagements and conversations between you and your ministry and the United States Embassy in Dar es Salaam. Let me also say, Nyama choma Mrimbo, tamu sana. Kula bata, kula bata.